Munya amelilaumu bunge la kitaifa kwa kushindwa kutunga sheria ya marekebisho ya kahawa, jambo ambalo lingerahisisha msururu wa thamani ya mazao kutoka kwa uzalishaji hadi uuzaji. Munya ameongeza kuwa amri ya Rais ya marekebisho ya sekta ya kahawa haikufuatwa hadi kufikia sasa.
Akizungumza na wakulima kutoka jamii mbalimbali huko Embu katika uwanja wa Kairuri, eneo bunge la Manyatta, Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema serikali imetekeleza wajibu wake katika kuleta mageuzi yaliyowekwa ili kuwakomboa wakulima wadogo kutoka kwa nira ya makampuni ya biashara kuanzia ngazi ya kiwanda hadi kwenye mnada.
Kuna ile huduma ingine president pia alisaidia ninyi, ile inaitwa Cherry Advance Revolving Fund. President akaweka pesa akapatiana kwa shirika ya New KPCU. Unajua New KPCU sasa ni shirika la kiserikali. Wale watu walikuwa wanaipora tuliwatoa. Kwa hivyo inasimamia mambo ya wakulima, ni trust. Serikali imekaa naye ikitumia ndio isiibiwe iishe. Sasa inaangazia hii mambo ya kahawa.
Mswada wa mageuzi mapya bado upo bungeni ukingoja kupitishwa na tayari ulianza kusuasua baada ya seneta wa Embu Njeru Ndwiga anayeongoza kamati ya seneti ya kilimo kufadhili mswada sawia na ule wa kahawa mwaka 2020, huku mzozo kati yake na mswada ule wa Munya ukigongana.
Kwa hivyo inahitajika tushirikiane pamoja, tumalize mambo ya management iwe sawasawa, kahawa iende kwenda nini? Kuenda juu. Na tukaja hapa tukatembea na nyinyi na sheria nikatengeneza nzuri ambayo ingechangia kumaliza hiyo. Bado iko bunge haijapita.
Munya alimshutumu seneta Ndwiga kwa kutatiza kupitishwa kwa mswada huo kwa kuleta bungeni mswada sambamba na ule ulioanzishwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo.
Kwa hivyo nimewapea notice ya wiki mbili. Weka sahihi mkulima apate hii pesa, kama uweki uenda nyumbani mwingine asimamie kahawa. Sio ati umeandikiwa hiyo wewe tu ndio utakuwa hapo.
Baadhi ya mageuzi muhimu ambayo sheria mpya inataka kuanzisha ni pamoja na mauzo ya moja kwa moja nje ya nchi, kushughulikia maeneo ya usimamizi wa data, upatikanaji wa ruzuku ya pembejeo na mikopo nafuu kwa wakulima, uboreshaji wa utawala bora na kuondoa sekta ya wasuluhishi. Wakati huo huo, Waziri Munya alitishia kusambaratisha mashirika ya kahawa ambayo yameshindwa kuwaidhinisha wakulima wao kwa shilingi bilioni 3 kwenye kampuni ya Cherry Advance Revolving Fund ambayo riba ya marejesho yake ilikuwa asilimia 3 pekee. Aidha, Munya aliongeza kuwa uzalishaji ulikuwa mdogo sana huku kaunti kuu za Kirinyaga, Nyeri na Murang'a zikizalisha wastani wa kilo 4, 2.5 na 2 mtawalia kwa mti dhidi ya uwezo wa kilo 20 kwa ufugaji bora wa mazao. Salilimo, LookUp TV, Nairobi.